Nikiwa Simanjiro, Masai wamesikia vizuri kunipokea kwa msafara wa pikipiki kwa furaha kubwa kabisa. Vyovyote ilivyo, sisi si watu wa kuheshimiwa na hakuna maana yoyote ya kuheshimiwa kwa hapa tulipo, isipokuwa kuna wakati mwingine unaona pengine kuna ibada ambayo watu wanaweza, Mungu anaweza akawa anaunganisha heshima wanayokupa, anaweza akawa anaunganisha heshima wanayokupa na kile ambacho Mungu amekusudia kije kifanyike. Vyovyote ilivyo, huku ni Simanjiro mjini, ingawa kijana wetu ana ibada anafanyia pembeni kidogo ya mji, lakini kwa maisha ya Wamasai hii sio pembeni. Wenyewe hata nitakapokupigia picha za mjini kabisa utaona hawaishi pamoja, warundikani eneo moja, wanajitawanya sana. Kwa hiyo hapa ndo tunafika kanisani walipo vijana ambao wana imani pamoja nasi, huwa wanakuja Mbeya mara kadha wa kadha. Kwa hiyo tumeona tuje tufike waliko, ikiwezekana tuwe nguvu yao, ikiwezekana tuwe hamasa kwao, ikiwezekana uwe ni mwanzo wa wao kuona inawezekana. Kwa hiyo tumeshafika sasa kanisani, na bila shaka wengine mtafuatilia, njoo tu mtafuatilia ibada ambayo itarushwa live, na pia itawekea vipande kadha wa kadha kwenye maeneo kadha wa kadha, pate kujua mawili matatu ambayo Mungu atatubariki nayo. Asante sana. Mungu awabariki si kidogo.
Mungu, usiponitambulisha mwenyewe siwezi jitambulisha, kwani hata hapa nilipo umenitambulisha wewe, vinginevyo ningepotelea Kasanga kule kijijini. Mimi mwenyewe siwezi jitambulisha, hata hapa ni wewe umenitambulisha, vinginevyo ningesasaulika. Kwa akili zangu mwenyewe siwezi jitambulisha, kwa elimu yangu, ukoo wangu, historia yangu, singefanya chochote, nisingekuwa hivi.
Wamefanya haya waliyokusudia wao wanataka wanadamu kwa njia yoyote wafikie ile sura uliyokusudia. Mungu wasaidie, tupo sauti yao.
Mungu nitambulishe Baba,
Kwa heshima kubwa wamefanya haya waliofanya kwetu, ili waonyeshe wanatuheshimu na tuonyeshe tunawaheshimu. Tunaomba Mungu kusudi la milele la kuponya na kubariki watu wako na kuondoa namna yote yenye kuumia na uchungu. Mungu ikawe pamoja nasi, neema hiyo ikawe juu yetu, kutamka lolote, kufanya lolote tutakalolifanya, iweko neema yenye kutoa uchungu, iweko neema yenye kutoa maumivu. Mungu, wewe huoni tatizo kumuumiza mtu ili kwa njia hiyo akawe faraja kwa watu wengine. Inawezekana kabisa umeruhusu kuumia kwetu ili tuwafariji watu wengine kwa ile nguvu na neema na ule moyo utakaokuwa nao.
Kwa ajili ya siku hii ya leo.
Tenkaraki enkolong nijo ena.
Hapa tuko na mgeni wetu, mchungaji wetu, baba yetu mchungaji Mbarikiwa kutoka jiji la Mbeya.
Aiterua ena kanisa.
Kwa hiyo unavyoona hapa ndio mwanzilishi, ndio maana hapa sisi tuko hapa.
Tenidol etii ene naa ninye apa oiterua siyiook peke.
Na ni mtu ambaye amekuwa baraka kabisa kwetu na dunia nzima.
Naa oltung'ani lemayianata tenewueji tenkop nalulung'a.
Maana hapa sasa hivi alipo anazungukia watu mbalimbali ambaye wako mkoa yote Tanzania, naweza kusema hivyo.
Amu ore etii enewueji egira amaniki iltung'anak toomkoani nalulung'a.
Kwa hiyo amekuwa baraka sana kwetu.
Etaa elemayianata te yiok.
Na tunamshukuru Mungu sana kwa kufika Simanjiro.
Nikincho Enkai enashe etabawua Simanjiro.
Na yiolo ajo etishipa oleng Irmaasai amu ketang'amutua oleng.
Papa lang osinka lenkai kanisa
Na watu mbalimbali mlioko hapa, naomba kabisa ukaribie kwamba ujue kwamba uko nyumbani na tunakupenda sana na tunakutakia ibada ya amani sana.
oltung'anak otii ene anyorraa piining ajo itii iyie sidai nekinyor iyie oleng nekiyiewuaki iyie ibada eseriani oleng.
Na bahati nzuri hapa tuko hapa hata kiongozi wetu wa kijiji, mtendaji wa kijiji, serikali ya kijiji, tuko na viongozi wote.
Naa bahati sidai kiata ilarikok
Kwa hiyo barikiwa, jisikie kwamba hapa tuko na viongozi kabisa wetu ambaye tunakaa nao vizuri kabisa.
kiata metaa toning'o esidai ajo kiata ilarikok lang likirori tenebo esidai.
Kwa hiyo na Mungu awabariki.
Ni kwa sababu Masai hamna ujanja ujanja,
Ore ena naa tenkaraki ore irmaasinta meeta nkoitoi naarikuyie, kake ore bahati mbaya
ila kwa bahati mbaya Masai ukifahamu vibaya unakuwa mbaya kuliko binadamu anavyotakiwa kuwa.
teniyiolou ormaasinta entoki aitarruoki niaku torrono alang enayieuni peetiu ake.
Masai ukidanganywa
Ore ormaasinta tenekilenyi niimin
unapotea, unapata hasara, unafilisika, kwa sababu wakati wa kupotea Masai
naa kitum hasara naa kinyiala amu ore teniimin ore irmaasinta
jambo utakalojua kwamba ni la kweli hauliachi kirahisi mpaka ufe au ufilisike au lile jambo watu wote walichukulia unavyochukulia wewe.
ore entoki niyiolounye ajo kesipa mipal teleleki mpaka otua ashu inyiala ashu ore ina toki ore iltung'anak pooki neya enaa enatiu enaa eniyieu iyie.
Haleluya!
Haleluya!
Watu wa Mungu,
Iltung'anak le Nkai,
niwaambie,
kayieu naliki intae,
Mungu hapendi mwanadamu yoyote
menyor Enkai oltung'ani hoo obo piinyala, piisomita.
aumie, ateseke. Biblia na neno la Mungu linakuja ili kutua, ili kuchukua mizigo yetu, maumivu yetu, uchungu wetu, huzuni yetu.
Ore Biblia, ore ororei le Nkai naa kelotu peetonu adou, peelotu aya ilolan lang, emion ang, enkishirata ang, osina lang.
Na kwa namna yoyote tunaloabudu, tunaokuja kanisani ni ili tutue mizigo yetu, tutue huzuni yetu.
Ore tempukunoto pooki teniseremishore nigira alotie kanisa naa tenkaraki pee kintadou ilolan lang, pee kintadou osina lang, ata tenaa ore kime nekingira ainyala kake kikwetikitia Enkai pee mekikirraa ntarasi, pee kikwetiki Enkai pee mekinyala ntarasi.
Hata kama tunapoumia tunaumia, lakini tumemkimbilia Bwana, tusiaibike milele. Tunamkimbilia Bwana, tusiumie milele. Ninachokutangazia hapa ni kutoka kwenye maumivu yako, kwenye uchungu wako.
Ore entoki nalikito tene naa piipuku aing'ua emion ino atua osina lino etii engolon naa ata tenaa inyala tenkata dorrop kake etii osiligi taisere, etii osiligi taisere, etii engolon taisere.
Iko nguvu ambayo hata kama utaibika kwa kitambo, lakini iko faraja baadaye, yako matumaini baadaye, iko nguvu baadaye. Na kwa bahati nzuri huko kwa Mungu
Ore tembua sidai, ore tenetii Enkai
Nisikilizeni, hata hawa niliwahi kuwaonya, nikawaambia msiache njia kwa sababu ya ugumu mtakaokutana nao.
Enining'oki Irmaasai. Ore kulo atalada nabo olong najoki emipal eming'ua enkoitoi tenkaraki engolon naata nitumore tedukuya.
Msibadilike, muwe kama dini za Kiswahili.
Emibelekenya atiu enaa dini Oswahili, dini Oswahili enaalo mjinini.
Dini za Kiswahili za humo mijini. Nilipenda kuhubiri kwao, niliwaambia msiangalie umaarufu mlionao, msiangalie wingi mlionao, angalieni kufika mwisho mkiwa na nguvu, kwa sababu imeandikwa, Bwana haangalii mwanzo mzuri, bali mwisho wenye ushuhuda.
Ore ake paalo alikio tine najoki nji eming'uraa esidano niatata, eming'uraa enkumoi niatata, eng'urari piibaya mwisho iatata ake ena golon amu etisiraki ajo ming'uraa Enkai emusho sidai kake enkiting'oto naata shakenisho.
Haleluya!
Haleluya!
Niliwaambia msiogope kuwa wachache, usiogope kukimbiwa, usibadilishe moyo wako na kuanza kuwa mjanja mjanja ili upate waumini wengi.
Atiaka nji emiure nira kuti, emiure nisiki aing'ua Enkai, emibelekeny enkitashoto piintoki apik ilosekin piitum iltung'anak kumok.
Nguvu za Mungu, ufahari wa kweli haumo katika wingi wa waumini, umo katika usahihi wa waumini.
Ore engolon Enkai, ore enkishui nalulung'a metii enkumoi ooltung'anak, etii esidano enkoitoi Enkai.
Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa watatu tu, lakini dunia ilitetemeka, nchi ilitetemeka.
Ore Shadraka, Meshaki na Abednego neeku iltung'anak okuni kake ing'uning'unieki enkop, ing'uning'unieki olosho.
Msitake kuwa wengi muwe wakichanganya.
Eminyorraa peeku kuti, emintushuloli ate, enaikash era okuni, enaikash era imiet, kake meeta entoki naijo
Heri muwe watatu, heri muwe watano, msiogeuza na mazingira, msioingia kwenye ujanja ujanja.
atua olosakin enaa iltung'anak lenkai.
Mmenyoka, ni watakatifu, hambadilika, mbadilishwi.
Nibelekenya ore emaasita erare ina kidimata, erare ina kidimata.
Masai, unao uwezo huo, unao uwezo huo. Nataka nikujulishe, iko fahari, iko nguvu ya kutokubadilika, ya kufika sana kitu sahihi ulicho nacho.
Kayieu naliki etii engolon, etii enkidimata nimimbelekenya ewueji nibaki entoki sidai niata.
Hata Daniel, Luka nawatangazia mbele ya watu hawa, hata mbaki peke yenu, wawili watatu, miaka yote, msibadilishwe na mazingira, msibadilike na mazingira.
Ata Daniel o Luka kaliki tedukuya iltung'anak ata enilepu ntae mooke okuni are ilarin pookin emintibelekeny mazingira, emintibelekeny mazingira.
Mungu alikuja kutengeneza kanisa takatifu, kanisa teule, lisilo na ila, lisilo na waa wala kunyanzi.
Eewuo Enkai peelotu aitobir kanisa sinari, kanisa gelunoti, kanisa nemeeta enioro, kanisa nemeeta olchafu, kanisa nemetii uongoroi.
Na imeandikwa ya kwamba
Naa ketisiraki aajo
wakati wa Nuhu katika taifa lote walipona watu 8.
ore tenkata e Noa tolosho olulung'a nepok iltung'anak isiet.
Wakati wa Lutu katika taifa lote walipona watu 3.
Ore tenkata e Lot tolosho olulung'a neponi iltung'anak okuni.
Ikaandikwa ya kwamba hayo ilikuwa mifano kwetu, na kwamba hata sisi katikati ya watu wote unaweza kupona mtu mmoja, unaweza kupona watu watatu, lakini nyie watatu mumeandikiwa ya kwamba atakayevumilia mpaka mwisho huyo ndiye atakayeokoka.
Nesiri aajo ore ina naa enkitanyanyukoto yiok, kake ore siinche yiok ore tempolos oltung'anak kumok ndimayu neleku oltung'ani obo, ndimayu neleku iltung'anak okuni, kake ore ntae okuni esirakitae aajo ore olang'iri mebaiki enkiting'oto naa ninye etadowuo.
Ambaye atakomaa mpaka mwisho huyo ndiye atakayeokoka.
Ore olang'iri mpaka mwisho eleitoi etadowuo.
Jambo nataka kukujulisha, jambo nataka kukujulisha, njia ya mtu wala wito wake, ila usibadilike, usichanganye changanye.
Ore entoki nayieu naliki naa osina. Ore enkipototo enye kake mibelekenya, kake mintushul imbaa.
Ngoja niseme kitu kimoja ambacho wakati mwingine hata mtafsiri wangu anaweza akayumba kidogo, anaweza akatikisika kidogo.
Pee matejo entoki nabo. Ore tenkae kata ata mkalimani lang idimayu niyumba peno, idimayu ning'unung'un peno.
Unajua, niwaambie, kupotea kwa kanisa na nguvu ya kanisa imetoweka.
Yiolo ore enkiminata e kanisa, ore engolon e kanisa nimina.
Hata wakati mwingine watu wengine mnadharau kanisa,
Ore tiai kata nemen irkulie tung'anak kanisa naa tenkaraki ore taata nji kanisa mekure
ni kwa sababu sasa hivi kanisa sio kitu cha kutoa mizigo vichwani mwa watu, bali ni kitu cha kuwatwika mizigo watu wanaoenda kanisani.
entoki naitodol iltung'anak lolan toolukuny oltung'anak, kake etaa entoki naitinap iltung'anak lolan, iltung'anak oopoito kanisa.
Sasa hivi kanisani sio mahali pa kwenda kupata amani, ni mahali pa kwenda kupoteza amani kwa sababu ya utakachokikuta.
Ore taata nji kanisa mekure ewueji nitumie eseriani, ewueji nilo aiminie eseriani tenkaraki entoki nilo atumore.
Na kwa sababu Masai mkipokea kitu mnakipokea jumla katika maeneo ambayo wahubiri wanatajirikia ni kwa Wamasai.
Naa ore amu ore Irmaasai tening'amumu entoki ning'amumu ake duo telulung'ata tewueitin pookin. Naa ore ilalikiorok negira aaku karsisi naa peeku Irmaasai negira aikarsisho ning'ua ntae biatata ombaa.
Wanatajirika, wanawacha mmefilisika, alafu mwisho wa siku hata imani hamuendelei nayo, kwa sababu ufalme wa Mungu sio njia ya anayehubiri kujitajirisha.
Ore toonkolong'i naabayie neeku mekure iyatata enkirukoto amu ore enkitoi Enkai naa enkoitoi nagolunye oltung'ani olikiorito.
Ufalme wa Mungu ni mhubiri anayehubiri atoe uhai wake pamoja na vitu vyake, sio apate utajiri kupitia kondoo.
Ore enkitoi Enkai olalikioroni olikioro peitau enkishui enye ontokitin enyenak mee peetum karsisisho eimu nkerra enyenak.
Imeandikwa ya kwamba mchungaji mwema
Etisiraki aajo ore olairritani supat
Ajili ya kondoo.
Tenkaraki nkerra enyenak.
Anapotoa uhai, manake katoa vitu, katoa mali, vimeisha vyote, sasa anatoa uhai.
Ore ake piitau enkishui, manake kitawuo ntokitin, itawuo masaa, iting'o pooki, neeku etaa enkishui itau.
Lakini kilichopo sasa, wachungaji tulionao hupata uhai, hupata mali, hupata vitambi kupitia kondoo.
Kake ore entoki natii te kuna olong'i, ore ilarritak likiata, ore piitau enkishui, ore peetumi mali, naa peetumi nkoshuak eimu nkerra enye.
Kondoo wanateketea, kondoo wanaangamia, wachungaji wetu wananenepa, wachungaji wetu wanatajirika.
Negira nkerra aidaaya, negira nkerra ainyala. Ore ilarritak lang nesapuku, ore ilarritak lang negolu.
Nataka nikujulishe imani kabisa kabisa, sio mchungaji kutajirika, waumini kufilisika na kile kinachoitwa mtabarikiwa kwenye ulimwengu wa roho.
Kayieu naitayiolo ore enkirukoto nasipa olairritani peeku nemeyieu ilaisinak. Kake ore entoki nadoitoi kemayiani ntae tolosho loltau.
Lakini unashangaa, mchungaji, mimi naendesha kagari kale hivi, lile gari liko ulimwengu wa roho?
Ning'asia iyie, ore olairritani Mbarikiwa areuta enkiti arri naijo ena. Kamaa idia arri ulimwengu wa roho etii?
Jamani, lile gari liko ulimwengu wa roho lile?
Kamaa enda arri olosho loltau etii?
Kwa nini mimi nipate gari ya ulimwengu na wewe unaliona?
Kanyoo paatum nanu engarri nidolta iyie?
Lakini wewe nakwambia utapata ulimwengu wa roho.
Kake ajoki iyie itum engarri tolosho loltau.
Moja kitu ninachokataa, na hapa kwa Masai nawaambia,
Ore entoki nabo naenyita, nabo entoki naenyita naa kaliki Irmaasai.
wahubiri sisi ni wajanja na wahuni.
Ore yiok ilalikiorok kira lahuni nikiata olosekin ogol, metii entoki naji Enkai.
Hakuna cha Mungu wala nini. Hata kama watanichukia hapa, watasema Mbarikiwa, tumekupokea kwa heshima, unaanza kutuparua.
Ata enaa kaibayie aikunaki aja, nejo Mbarikiwa, kitang'amutua iyie tenkanyit, ninter alo ainyal iyiok, ata enkare niteri aisafisha aiter enepukunye.
Hata maji yanaanza kusafishwa kwenye chemichemi. Lazima uanzie juu.
Lazima pinteru te juu.
Ukisafisha juu, huku watu watakunywa masafi.
Ore pintobir te juu, neoki enkare sidai tenaalo.
Nataka nikwambie, wahubiri wa sasa hivi tumeharibu maana ya kanisa.
Kayieu najoki ore elalikiorok lena kata kinyiala tipatisho kanisa.
Mfano mmoja ni huu.
Ore enkitanyanyukoto naa ena.
Mimi mchungaji napotaka kununua gari au kujenga nyumba, ninawatangazia, au mzee wa kanisa anawatangazia, anawaambia jamani, mchungaji wetu inatakiwa anunue gari, inatakiwa ajenge nyumba.
Ore nanu olairritani tenayieu nainyiang'u engarri ai tenayieu nashet hoo naa kaitangasaki ntae ashu orpayian le kanisa naa keliki ntae nejoki ntae maa ore olairritani lang eyieuni piinyang'u engarri, eyieuni peeshet enkaji.
Waumini munaenda kuuza ng'ombe, munaenda kuuza mbuzi, munatoa, mimi nanunua gari.
Ore ntae iltung'anak kulie nipuopuo amir inkishu inyi, nimirimiri intare inyi, nintau nainyiang'u nanu olairritani engarri.
Ila nyie mkitaka gari, mkitaka kujenga nyumba, nawaambia kuwa njooni mpige magoti niwaombee mupate gari.
Ore ntae teniyieu engarri, teniyieu nishet hoo naa kajoki ntae wou entigilikum paaomonoki ntae piitumutumu ngarrini.
Kama maombi niombayo yana uwezo wa kuleta magari, kwa nini mimi gari langu nisiombe Mungu alete?
Kamaa ene ore enkomono naomonisho niidim ayau ngarrini. Kanyoo pee ore ninye engarri ai nemaomon Enkai peeyau engarri mainoto?
Yaani waumini wapate gari kwa maombi, ila mimi mchungaji nipate.
Pee ore iltung'anak le kanisa netum engarri tenkomono. Kake ore nanu olairritani olmuchango.
Hiyo ni double standard.
Ore ina naa enkinyala, ore ina naa empurrore, ore ina naa empurrore.
Huo ni wizi, huo ni utapeli. Kama mimi nitapata kwa kuchangiwa, na wewe ukitaka gari tukuchangie yaishi, sio wewe tukuombee, changie.
Ore nanu enaa tenaa katum tenaichangakini, ore ake teniyie niyieu engarri nikichangaki iyie nitum engarri. Mee aikinchangiaki siinye iyie.
Haleluya, mnisikilize.
Haleluya. Enining'oki etisiraki ajo ore ilo lemees esiai nchoo menya endaa.
Imeandikwa, asiyefanya kazi na asile. Sio asiyefanya kazi aanzishe kanisa, asiyefanya kazi na asile.
Mee lemees esiai niteru kanisa. Ore ilo lemees esiai nchoo menya endaa.
Wachungaji tungekuwa mfano wa kufanya kazi na kununua vya kwetu wenyewe na kugawia wengine.
Ore ilairritak kumok kanata kira enkitanyanyukoto oltung'anak oas esiai nekinyiang'u nkunaang' nekioriki irkulikae.
Ulokole, wokovu, Ukristo usingetukanwa hivi, kisingeonekana ni kitu cha kutapeli watu, cha hovyo.
Ore kirisianisho, ore endeunoto, ore kirisianisho anata itu emori nejia, anata edoli enaa entoki naiguranieki iltung'anak, entoki e pesho.
Lakini
Kake ore te kuna olong'i, ore te kuna olong'i
kwa sasa na yale mahubiri yale
ona likioroto najo intau pee kimayiani
yatoa ubarikiwe, yale hususan kwa nyie Wamasai
naleng' teeta Irmaasai
yanawafilisi mpaka unabaki na tumbuzi tu nne tu,
akifilisi ntae mekitelekakini ntare ong'uan.
wakati ulikuwa na lundo la mbuzi.
Iyata apa ntare esiana nemeeta eneba.
Sikiliza, kwa mujibu wa Biblia
Nining'oki ore terisioroto ororei le Nkai etena
imetaka ubarikiwe kwanza ndipo utoe, sio utoe ndipo ubarikiwe.
akeyieu niking'asai amayian piitumoki aitau, maa ing'as aitau pee kitumokini atamayian.
Hapo umeliwa.
Ore tine kitupurroki, ore Enkai eshumata akeng'as amayian pee kitumoki atiaki nchaki taa taata Enkai.
Mungu wa mbinguni anabariki kwanza, ndipo anakutaka umtolee. Mungu sio masikini mpaka wewe umpe kwanza.
Ore Enkai maisina piing'as aisho etejo
Yeye amesema
Kara nanu Enkai naisho engolon piitumoki anoto karsisisho.
nikupae nguvu za kupata utajiri. Utakapopata utajiri usinisahau.
Ore ake piaku orkarsis nemekirikino.
Kwa hiyo Mungu akubariki kwanza.
Metaa ore Enkai aikitasa mayian.
Jina la Bwana libarikiwe.
Etejo haleluya, haleluya.
Haleluya wapendwa. Haleluya watu wa Mungu. Masai, ukitaka uwe Masai kweli, shika Biblia ilivyo.
Ore Irmaasai teniyieu niaku ormaasai kewon, mbung'a Biblia enaa enetiu, riamarie Biblia.
Tembea na Biblia ilivyo. Hata ukibaki peke yako, tembea na Biblia ilivyo.
Ata enileku iyie openy, tusuja Biblia.
Ndio maana nimekwambia mimi ni simba.
Ninye paatiaka ore nanu orng'atuny, ata tenalikioo nanu openy, eton ake mainyiala, eton ake maibelekeny.
Hata nihubiri haya peke yangu, bado sigeuki, bado sibadiliki. Lakini kwa taarifa yako, sio kana kwamba mimi ni masikini kivile, mimi ni masikini kivile.
Kake ore telikioroto maa ake maa kara olaisienani, maa kara olaisienani.
Hapana, hapana.
Aa, aa.
Ukiangalia kagari kale ni milioni 35, sio ndogo hiyo.
Tening'uraa enda kiti arri milioni 35, mee kinyi ina arri,
Lakini fuatilia kwenye ibada.
kake tusujaki te ibada.
Sitatangazia watu ili waninunulie gari.
Itu aikata ajoki iltung'anak painyang'aki engarri.
Mimi nafanya kazi, mke wangu anafanya kazi, tunapata chochote, tunanunulia waumini wetu simu, tunawapa waumini wetu mitaji,
Akaas esiai, neesisho enkitok ai, nekitum entoki nikinoto, nikinyang'aki inkera ang' isimui, nikincho irmutajini,
tunawajengea waumini wetu nyumba.
nikishetaki waumini lang' inkajijik.
Wakati kwa kipande kikubwa mahubiri yaliyopo sasa ni waumini kumjengea mchungaji.
Ore temua sapuk, ore elikioroto natii waumini peeshetaki olairritani.
Ni mahubiri nijuayo ni mchungaji kuwajengea waumini, kwa sababu mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, wala sio mchungaji mwema kupata uhai kupitia kondoo.
Ore elikioroto nayiolo olairritani peeshetaki inkera enyenak. Ore olairritani supat ekitau enkishui tenkaraki inkera enyenak. Ore olairritani supat piitum enkishui eimu nkerra.
Sasa ngoja nisome kidogo, nisome kidogo.
Nchoo naa maisoma peno.
Sikia wachungaji hawa akina Paulo hawa katika Matendo 20, Matendo ya Mitume 20. Naomba usome kidogo hapa. Na msome pia na kwa Kimasai. Tafuteni Biblia ya Kimasai msome. Matendo ya Mitume 20, mtafsiri acha nisome kuanzia mstari wa 33.
Aisoma enkiriri e 33.
Inasema, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha mfano, nimewaonyesha kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Etejo te Kimasai, itu ang'uar enkoholai ashu sahabu ashu enkila elikae tung'ani.
Ehe. Ehe. Eh. Ndio.
Iyiolo lomon oota kuna, iyiolo lomon oota ajo kuna aik ainei naisiayiakitia nkolati ainei makewon wene lelo laisiritore.
Ndio. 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 Ndio.
Aitadua ntae pooki toki nchere teniasisho aiko nejia nirerere laashal idamumu ororei lolaitoriani Yesu anaa enatejo openy nchere enkishooroto namayiana alang eng'amaroto.
Eh. Ehe. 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 Twende tena Wakorinto wa kwanza wa pili sura ya 9. Hapo nilikuwa nasikia tu Yesu. Yesu. Hapo hapo najua tunaelekea mwisho hapo. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima. Maana mtu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili nanyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Soma tu mstari wa 7. Soma tu mstari wa 7.
Etejo Kimasai, tumuta pooki tung'ani taa ndamunot inonok, tayiolo entoki ninchooyo inyor metii orng'ash.
Ndio. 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 Ndio.
Laisharu tenchipai enyor Enkai.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Si kwamba tunakataza watu msitoe mali,
Naa ekijoito metaa iltung'anak imalin enye, kake piintau toltauja aitau inyorrinyorro.
lakini mtoe kwa moyo, mtoe kwa kupenda. Na ukitaka utoe kwa kupenda, Daudi anasema katika Nyakati wa Kwanza sura ya 29 kuanzia mstari wa 9 na kuendelea, katika moja mstari anasema,
Naa teniyieu nintau tenyorroto, nejo Daudi tenkitabu oontepeni edukuya ematua 29 tenkereri e 9 nilo dukuya. Ore torkerero nejo nji, iyie Enkai nchoo yiok nkumok,
E Mungu, umetupa vingi, na katika ulivyotupa tumekutolea vichache.
ore tenena ninchoo yiok nekintakitie iyie nkutik.
Kanisani Sasa hivi hatuendi kutua mizigo,
Ore te kanisa Ore te kuna olong'i mekure kipuo aitadou ilolan te kanisa.
tunaenda kubebeshwa mizigo.
Aepuoi aitanap iyiook ilolan.
Ndio maana asilimia kubwa ya tunaosali
Naa ina pee ore enkumoi orkumok oomonisho nikiata isilen, niatata isilen nemilakilaka.
tuna madeni, muna madeni tena hamulipi. Walokole muna madeni alafu hamulipi.
Iyatata irkiristian isilen nemilakitata.
Hii ni kwa sababu ya wingi wa mamichango
Ore ena naa tenkaraki enkumoi ormuchangoni te kanisa kuna olong'i.
kanisani. Sasa hivi ni mamichango, ni mamichango.
Irmichangoni, irmichangoni, ninepu keon nira oltung'ani morronyek, niata orkuak torrono, kake ore entoki naing'uraritae naa irmuchangoni.
Unajikuta wewe ni mzinzi, una tabia chafu, lakini kinachoangaliwa ni michango. Makanisani sasa hawatoki watu wenye tabia za uaminifu, wenye tabia za haki.
Ore toonkanisani kuna olong'i meyieuni iltung'anak oota orkuak loosipat.
Kanisa sasa yanataka kupakia, wachungaji wanataka kupakia, wanataka gari kama la Mbarikiwa.
Amu ore kuna nkanisani kuna olong'i akeyieuni nenyae endaa pee edaa ilairritak aanya endaa. Akeyieu engarri nijo ene Mbarikiwa.
Maidia, mimi sipati vitu kwa njia ya kuchangisha watu.
Yiolo ajo matum nanu ntokitin tenkoitoi ormuchango.
Mtu akitaka kutoa atoe kwa moyo wa kupenda.
Teneyieu oltung'ani nitau, nitau toltau lenyorrata.
Mimi kichache nilicho nacho nitakitumia.
Ore ina kinyi naata naa kaasishore.
Heri ninunue kagari ka milioni 2 kuliko niwe na gari la milioni 50 wakati kuna watu wamefilisika, wanakosa chakula, matako ya watoto yako nje, wanapotembea
Enaikash tenainyiang'u engarri milioni 2 alang eeku aata engarri oo milioni 50 kake etii iltung'anak oinyialate alaut endaa, nelio ilturruri loonkera teboo tenepuo
viraka vya matakoni vinasema mama ana akili, baba ana akili, pesa zote zinapotelea kanisani.
elio iripot orkarash ejoito meeta yeyio eng'eno, meeta papa eng'eno. Ore mpisai pookin kepoito kanisa.
Mama ana akili, baba ana akili, ng'ombe wote wanapotelea kanisani.
Meeta yeyio eng'eno, meeta papa eng'eno. Ore nkishu pookin kepoito kanisa.
Mama ana akili, baba ana akili, mbuzi wote wanapotelea kanisani.
Meeta yeyio eng'eno, meeta papa eng'eno. Ore ntare pookin kirikokitio kanisa.
Watoto kakuku kakikua kote kamebebwa kwenda kwa mchungaji.
Ore peebulu enkiti kerai nenap orkoria lenetii olairritani,
Nyama wanatamani tu, aidha wanakula utumbo tu.
neng'uar inkiri ene nkiri enkoshoke ake ihori.
Sikiliza, imeandikwa, asiyewatunza wa nyumbani mwake ameikaa na imani, tena ni mbaya kuliko asiamini.
Nining'oki amu etisiraki. Ore ilo lemeramat lemeng'uarie naa keenita enkirukoto naa torrono alang ilo litu eng'as airuk.
Bila shaka kuna wimbo mliwahi kuusikia unasema, ibada njema huanzia nyumbani, na wote mnakubali ya kwamba ibada ikamiliki mpaka sadaka.
Eeta osinkolio labo latoning'o ojoito ore ibada sidai naa tiang' iteru. Nairukitoro pooki ajo melulung'ayu ibada mpaka ometetii sadaka.
Kama ibada njema inaanzia nyumbani, basi na sadaka njema ianzie nyumbani, basi na sadaka nzuri ianzie nyumbani.
Ore ibada sidai naa tiang' iteru. Ore naa sadaka sidai naa tiang' iteru. Ore sadaka sidai naa tiang' iteru.
Sikatai, wape kuku wachungaji, lakini watoto wale kuku.
Maenita ntoo nkukuni ilairritak kake ntoo nkera menkukui.
Kawape sadaka wachungaji, watoto wawe na hela mfukoni, watoto mambo yaende vizuri.
Shomo ntoo ilairritak sadaka kake nchoo nkera too mpisai tiang'. Nchoo nkera epuo esidai neene.
Sadaka ya aina hiyo mbingu zinaikubali, Mungu anaikubali.
Ore sadaka nijo naa keng'amaa Enkai, naa keng'amaa Enkai.
Ndio maana sasa hivi hata wachungaji tulionao, kwa sababu wana shida na matajiri, wanapokea sadaka yoyote, alafu wanaacha kuwatetea watu, wanaacha kupinga mabaya, wanaacha kupinga dhuluma.
Naa ina peyie ore ilairritak likiata, ore amu meeta shida orkasisi naa keng'amu sadaka pookin. Ning'ua itu emit iltung'anak, nepal itu eara entorroni, nepal itu eara enkinyala.
Leo hii watekaji wanaoteka watu tunao makanisani, lakini wachungaji hawana ujasiri wa kukemea utekaji, wa kukemea mauaji.
Ore taata iltung'anak oibung'ita iltung'anak kiata too nkanisani, kake ore ilairritak meeta enkitieunoto nabuaki entorroni, nabuaki enkeeya.
Kwa nini?
Kanyoo?
Watekaji,
Ore lelo tung'anak oota metuata, ore lara metua oyaita ntokitin oltung'anak naa keeta shida oompisai.
wauaji wanaoiba mali ya umma wana shida na pesa. Wachungaji nao wana shida na pesa, wahubiri nao wana shida na pesa, na walio na pesa sehemu kubwa ni maraya maraya, wezi wezi, wajanja wajanja.
Ore sinche ilairritak neeta shida oompisai. Ore sinche waumini neeta shida oompisai. Ore laata mpisai, ore ewueji sapuk naa malayani, naa ilapurrok enkumoi, naa laata losekin kumok.
Kwa hiyo mchungaji, ukitaka uonekane ni mchungaji kweli, uwe tayari kupoteza matajiri kanisani, kupoteza wenye hela kanisani, kwa sababu wenye hela hupenda kutoa michango mikubwa, alafu hata kikizini na mabinti mule kanisani huna la kusema, kwa sababu wewe mwenyewe una shida na kujaza chochote kitu.
Metaa ore olairritani teniyieu nekidoli ajo ira olairritani tukul naa piiruk aiminie irkasisi te kanisa, aiminie laata mpisai te kanisa. Amu ore laata mpisai kemir aitau irmuchangoni sapukin. Ore peeloloito nkera te kanisa nemeeta entoki nijoki, amu ore iyie openy iyata shida oompisai.
Haleluya!
Haleluya!
Lakini sio nilivyo mimi.
Kake mee nejia nanu atiu.
Mimi ni simba.
Ore nanu era orng'atuny.
Simba akikosa nyama hula nyasi, lakini habadiliki akawa swala, bado Simba huendelea kuwa simba.
Ore orng'atuny tenelau enkiring'o keama nkujit, kake mibelekenya peeku enkoilii. Eton ake ore orng'atuny, eton ake eleku orng'atuny.
Nataka nikujulishe Masai, una uwezo wa kusimama na neno la Mungu, kusimama na neno la Mungu, kwa sababu Masai sio mjanja mjanja.
Kayieu naaliki ore irmaasinta eeta enkidimata piitashe ororei le Nkai, piitashe ororei le Nkai. Amu ore irmaasinta meeta ilosekin.
Huu ujanja mwingine mmeharibiwa tu
Ore ele osekin kulie akinyialaki ake ntae
kwa sababu ya wajanja wanaowahi kuja kuwahubiria.
tenkaraki ilosekin lorkumok oetuo aliki ntae.
Wana sauti kubwa kubwa, wana sauti zilizochangamka.
Neeta iloshi oiroshi, eeta iloshi oiroshi.
Sikia mtu wa Mungu, kama unapenda kupewa, penda kutoa.
Nining'oki oltung'ani le Nkai. Teniyieu nikinchori, tonyorra ntooi.
Wape kwanza wetu vitu vyako.
Tang'asa nchoo iltung'anak intokitin inonok.
Mchungaji sikukandii, watu wa Mungu siwakandii, lakini tujifunze kufanya kazi.
Ore olairrirani maarita ntae ilairritak, kake maiteng'enoto aas esiai.
Wake zetu wafanye kazi ili tuwe mifano, tuwaonyeshe waumini wetu jinsi ya kufanya kazi bila kutenda dhambi.
Ore nkituak ang' maiteng'ena esiai pee kiaku enkitanyanyukoto, pee kiteng'en inkera ang' eniko tenees esiai itu ees eng'oru.
Lakini sio tuhubiri tu kuambia msitende dhambi.
Kake mee pee kiliki ake, pee kijoki emias ing'ok.
Wakati wanachunga mifugo huko, inakamatwa na TANAPA, wanalazimika kutoa rushwa.
Ore irrita nkiu tosero niibung TANAPA, nilasimika piitau rushwa,
Wewe unakuja hapa kubweka tu, msitoe rushwa.
nilotu iyie abuak tene. Emintau rushwa.
Ni vizuri na wewe ukutane na mazingira magumu ya TANAPA kule kijijini.
Sidai ake siiyie tenitumore mazingira nagol e TANAPA tidialo, pee nemintau rushwa tine, nilotu ajoki tenemintau rushwa, ajo mintau rushwa, ajo entusujaki nanu anaa enasujita Kristo.
Usipotoa rushwa pale, ndio njoo uambie waumini wako kwamba msitoe rushwa, kwamba nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo. Biashara kwa sehemu kubwa, hao watendaji wetu unajikuta wanatukadiria kodi kubwa
Ore biashara e biashara mkubwa au watendaji lang ninepu yiok kodi sapuk peetumoki biashara ahomo duo rushwa.
ili biashara iendelee kwenda. Mchungaji, ni vizuri na wewe uwage na kaduka ili uijue kero ya TRA, ili ujue kero ya afisa watendaji hawa, ili ujue kero ya viongozi wa kijiji.
Sidai olairrirani teniata siyie enkiti duka piitumoki atayiolo TRA, piitumoki atayiolo kera afisa watendaji, piitumoki atayiolo kera larikok lenkijiji.
Ukiwa mwaminifu kwenye mazingira yale, rudi kanisani, watangazie waumini wako, waambie muwe waaminifu kama mimi nilivyo mwaminifu.
Amu teniaku mwaminifu tina ore te kanisa nitumoki atoliki iltung'anak linonok ajoki entaasipa anaa enataasita.
Mwema hutangulia mbele ya kondoo.
Ore olairrirani supat naa kipuo tedukuya nkerra enyenak.
Paulo anasema munifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Ketejo Paulo entusujaki nanu anaa enasujita, anaa enasujita Kristo.
Unasikia?
Ning'ito ore Paulo
Paulo alikuwa anashona mahema,
aketobiru apa hemai, akemir ihemai nelo alikio.
anauza mahema, anaenda kuhubiri, alafu anakuwa na hela za kula mwenyewe na kuwagawia waumini wake na kuwagawia wasaidizi wake.
Neeku eeta mpisai nanya makewon, neoriki ilaisiayiak lenyena, neoriki ilaretok lenyena.
Hebu kumbuka Yesu lini aliwashika wanafunzi wake kwamba nipeni hela?
Tadamu siiyie ore Yesu, kanu ibung'a Yesu ilaiteng'eni lenyena ajoki entakiti mpisai.
Kwa sehemu kubwa wanafunzi wa Yesu walikula vitu ambavyo vimehangaikiwa na Yesu.
Ore tewueji sapuk, ore ilaiteng'eni le Yesu aketaama ntokitin naa Yesu openy naing'arua.
Mitume waliotutangulia
Ore irkipaareta oituruko tedukuya yiok
walisaidia waumini wao, waliwezesha waumini wao.
aketaretokitio iltung'anak lenye, aketaretokitio iltung'anak lenye.
Ngoja niwape mfano kidogo.
Nchoo maishoo ntae enkitanyanyuket.
Mimi huwa napewa vitu na watu.
Kaishori nanu iltung'anak intokitin naleng.
Hata hiyo gari hapo nilitoa mimi 80%.
Ata ena arri akaitawuo 80%.
20% walitoa waumini wao.
Ore 20% naa iltung'anak aitautuo tena oong'wan ake
Tena wanne tu waliongezea zaidi ya milioni 10.
neponiki milioni 10.
Hii ni kwa sababu mimi wengi wanaokuja nawafundisha kufanya kazi kama mimi ninavyofanya kazi.
Ore ena naa tenkaraki ore kumok ooponu enatii naiteng'en metaasa esiai anaa enaasita nanu esiai.
Nawafundisha kuwasaidia wahitaji
Akaiteng'en nanu epiretoki ilaata nkolati
kama mimi ninavyowasaidia wahitaji.
anaa enaretokito ilaata nkolati.
Hawa vijana sasa hivi ni mfanyabiashara, lakini mtaji alioanzia alipewa na mama yake.
Ore kulo barnot neesita biashara, kake ore mtaji eeta naa ng'otonye naishoo,
Huyu mama ndiye aliyempa huyu.
ena yieyio naishoo ele.
Sasa hivi amefanya biashara, amenunua uwanja mjini, kajenga nyumba, kaweka na umeme.
Ore taa etaasa biashara, nyiang'ua enkiwanja te mjini, netesheta enkaji netipika umeme.
Lakini mtaji alipewa na mama yake.
Kake ore mtaji naa kishoo ena ng'otonye enye.
Huyu bonga naye shuti hapa, sima, huyu alikuja hana chochote, alitoka Tunduma.
Ore ena bonge sapuk naton tene ore mekitodoli. Eewuo ena meeta onyoo, eewuo ing'ua Tunduma,
Alipokuja hana hata hela ya kupangia nyumba.
meeta ninye mpisai naalakie enkaji.
Mimi nimejenga nyumba mjini, ina marumaru, ina umeme, nikampa huyu na watoto wake, wakaanza kuishi bure.
Natesheta nanu enkaji te mji, neeta marumaru neeta umeme, naisho ena onkera enyenak, netoni aishi pesho tine.
Nyumba ya kulipa 200,000, 500,000,
Ore enkaji nalaki nkeenta 5 ashu nkeenta 2 pa neeku ninye ena Pesho.
100,000 kila mwezi, akawa anakaa bure. Baada ya hapo akafanya biashara, nikamwongezea na mtaji.
Ore ake baada ine negira aas biashara, naponiki ormutaji.
Ukiniuliza mtaji unatoa wapi?
Tenikinkilikuan ajo kai intung'ua ormutaji,
Sadaka zile zile tunazokusanya, zile zile tunazokusanya zikipatikana, tukalipa umeme, tukalipa maji, zingine zikisalia, unawezesha waumini wawili watatu wapate mitaji ya hapa na pale.
ore noshi sadakani nikinturrur, noshi nikinturrur, ore ake peetumi nekilak umeme, nekilak enkare. Ore peeleku nkulie nekincho irkulie tung'anak esiana aare okuni peetum irmutajini siinche.
Ndicho ambacho nawezesha watoto.
Ina toki oshi aramatie aliki inkera ainei piing'aru orkiti mtaji, niter amir kule,
Akapata kamtaji kidogo, akaanza kuuza maziwa, kwanza akaanza kuzungusha chai, anauza chai, baadaye akaanza kuuza maziwa.
niter aitamanaa shai, nemir shai. Ore ake adake niter amir kule.
Sasa hivi kanunua uwanja mjini, kajenga nyumba ya zaidi ya milioni 50, lakini mtaji aliwezeshwa na mchungaji.
Ore taata nji ninyang'ua enkiwanja te mjini, netesheta enkaji e milioni 50. Kake ore ormutaji naa olairrani oishoo.
Wapo ambao nimewapa simu, akiwemo hata huyu.
Etii kumok laishoo esimu etii ele, nisho esimu entachi
Unampa simu ya tachi ya zaidi ya 100,000, 200,000, anaitumia ile simu, anapata pesa kadha wa kadha.
nagiroo 200,000, 100,000, neesishore ina simu netum impisai.
Watu kama hawa akishafanikiwa hata kusahau, hata kusahau, kwa sababu ulitangulia kupanda kwake.
Ore iltung'anak laijo kulo, ore ake peedupoi meeta eniking'o pekirikino, mekirikino aikata amu itang'asa aunoki atua ninche.
Haoni sababu apate mavuno, akurudishie vichache kati ya vingi.
Medaa tentiyoto tenetum enkisapore, tenekishukoki nkutik tenkaraki onkumok.
Kwa mimi unayeniona hapa, pamoja na mahubiri makali hivi, kwa sababu kwa hapa hata ndugu baba zangu hapa kidogo, kwa hapa wanasema itakuwa tumepotea njia,
Ore nanu lekidolta tene tenebo elikioroto nagol nijo ena, amu ore tene, ore laa papa tene, ore tene ejoito dimayu taa nekitapong'o enkoitoi,
itakuwa Mbarikiwa sio tunayemjua.
dimayu neme Mbarikiwa lekiyiolo, kitayiolo naa iyie enkae olong.
Basi umenijua juzi, yote amenipata kwa sababu hii.
Ore pookin naanoto naa tenkaraki ena.
Huyu mtoto wangu wa pekee aliyeuawa miaka 2 iliyopita
Ore enkerai ai nabo nataraki metua toolarin naataimaa,
alitaka kuuawa 2011
akeji apa eari olari loo 2011
kwa sababu ya kukemea utapeli makanisani kwa njia hii.
tenkaraki nabuakita empurrore toonkanisani.
Wakuu wa dini walinishtaki kwa mkuu wa wilaya.
Irkituak loondini nepuo aishitaki torkitok le wilaya, nelotu orkitok le wilaya naajoki Mbarikiwa, eyieuni pee kibung'i iyie peno, naa ekibung'i amu inyialita isiaitin ooltung'anak.
Mkuu wa wilaya alikuja akaniambia, Mbarikiwa, unatakiwa ufinywe kidogo, na utafinywa kwa sababu unaharibu biashara za watu. Kuna watu hawana mashamba mjini hapa,
Etii iltung'anak lemeeta nkurma te mjini
wanategemea wajinga wajinga hawa
amu wajinga wajinga lijo lelo egira aitegemea
wapotee njia waingie kanisani na wapige mbuzi wote, piga ng'ombe wote.
pee epong enkoitoi nepuo kanisa, pee epurri neyai intare enye pookin, neyai nkishu enye pookin, nekipuoi aajoki ekimayiani iyie, nekijokini kitoomonokitio iyie.
Wanakuambia utabarikiwa, wanakuambia tumekuombea. Pokea baraka kwa jina la Yesu, pokea utajiri kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea.
Tang'amu emayianata tenkarna e Yesu, tang'amu karsisisho tenkarna e Yesu, tang'amu, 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 tang'amu.
Na wengine wanaongeza na kile kinachoitwa kunena kwa lugha.
Ore kulie naa keponaa ore enaji kunena kwa lugha, akayieu taata naajoki ore ake pee kinteleki oltung'ani enkaina,
Leo nataka nikujulishe, mtu akikuwekea mkono anapofanya kile kinachoitwa kwamba ananena kwa lugha, mara nyingi huwa wanasema hivi, riapaseketeketeke pandarekorakasakatakako ritatatapopopopopopo.
ore ake peejo ina oitoi ajo iroro nkutukie, ore ina naa nchedo, nejia taa ejo, nejia ejo, nejia taa ejo.
Nataka ujue maana ya ile lugha, hasa kama umeweka mkono kichwani kwako.
Akayieu naajoki maana ina kutuk naa keiteleki enkaina shumata oltung'ani.
Maana ya ile lugha huwa inakuwa hivi, ripatakaseke, manake e Mungu, lijinga hili limekuja kichwa kichwa, lina mimbuzi nyumbani, lina ng'ombe nyumbani, vuruga akili yake ili litoe ng'ombe wote, litoe mbuzi wote, lifilisike, nile mimi nishibe.
Ore ina kutuk naa kejoito inji ajo iyie Enkai, ore ele madai eewuo ake duo meeta eng'eno, neeta ntare kumok tiang', neeta ntare nkishu tiang', nyiala eng'eno enye piitau nkishu pookin, piitau ntare enyena pookin, piinyala paatumoki nanu atagolo.
Anamalizia na kusema raposakapakatakapa, manake akili zitoke zote.
Neleku ejoito ajo nchoo ibung eng'eno enye pookin.
Mwisho akitoa mkono wake, unajikuta wewe kichwa kichwa unaswaga ng'ombe wote, unawaleta kwa mtumishi wa Mungu.
Ore ake piitau enkaina enye nilepu ake duo iyie welukunya, niyau nkishu pookin, niyawaki osinka le Nkai.
Nataka nikujulishe, huyo si mtumishi wa Mungu, huyo ni muhuni wa Mungu, huyo ni tapeli.
Kake naliki osinka le Nkai ilo. Ore ilo olapurroni le musho, ore ilo olapurroni le musho.
Haleluya!
Haleluya!
Utajiri hauji kwa kuombewa.
Ore karsisisho melotu tenekiomonokini.
Fanya kazi kwa bidii, kidogo unachokipata kitumie kwa akili, hapo unakuwa tajiri.
Taasa esiai tenyuata, ore enkiji nitum taasishore teng'eno. Ore tine niaku orkarsis.
Sio kidogo unachokipata chote kinaishia kanisani.
Mee enkinyi nitum niting'oki pooki kanisa.
Kuna mchango wa suti ya mchungaji, mchango wa gari la mchungaji,
Etii ormuchango le suti olairritani. Osuti ormuchango lentarri olairritani.
kitenge cha mama mchungaji, kusafirisha injili, kusomesha watoto wa mchungaji.
Orkitenge le mama mchungaji. Pee kisafirisha elikioroto. Pee kisomesha nkera olairritani.
Yanakuta katibu akisimama au mzee wa kanisa akisimama, wakati makatibu wa zamani waliandika ushuhuda wa neno la Mungu, waliandika matendo ya Mungu.
Nepik nitashe katibu au etaa orpayian le kanisa. Ore karibuni liapa akesir siake dii ororei lenkai. Akesir inkiasin Enkai.
Kasome daftari la katibu sasa hivi
Shomo soma enkitabu orkatibu taata nji.
limejaa hela tu, hela, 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 hela.
Kebore mpesai, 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 mpesai.
Suruali ya mchungaji hela, shati ya mchungaji hela, safari ya mchungaji hela, mafuta ya mchungaji hela, gari la mchungaji hela, sadaka ya jimbo hela, sadaka ya askofu hela.
Osirua lolairritani, hela. Olchani lolairritani, mpesai. Eilata olairritani, mpesai. Eilata olairritani, mpesai. Engarri olairritani, mpesai. Sadaka oljimbo, mpesai. Sadaka askofu, mpesai.
Hey, sadaka ya kujimaliza,
Sadaka enimaliza keon, enigorie keon, enekimuti, mpesai, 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 mpesai.
ya kujinyonga, ya kuishiwa, hela, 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 hela. Na kabla hamjatoa wanaanza maombi.
Ore eton itu intau niteru enkomono.
E Mungu, e Mungu, wabariki hawa.
Yie Enkai, yie Enkai, tamayiana kulo.
Rika kakakaka pote te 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 masesesesese.
Nija taa, tejo nija, tejo taa nija.
Manake wote walioingia hapa akili ziwatoke, wajikute wanatoa pesa bila kujielewa.
Ajo ore pooki oetuo ene, ntoo mipung'ing'e naiting, ntinepu ate itau mpesai meyiolo toki.
Mwisho yote unakuta mnaswaga ng'ombe tu, watoto hata ada nyumbani hamna.
Ore mwisho te pooki ninepu ereutata nkishu. Ore ninye nkera meeta ada eshule.
Unajua kuna lugha imenisikitisha hapa.
Yiolo ajo etii lugha naitagoro tene.
Nimesikia eti Dani kujenga kajumba kama kale,
Atoning'o ajo ore peeshetakini enkaji nijo ena
eti mpaka mnamsema eti ni Freemason.
nijojo Freemason.
Kajumba kama kale
Amu etesheta enkiti aji nijo enda nijojo Freemason.
mnamsema ni Freemason. Yaani kajumba kama kale ka milioni 1 si 700,000,
Enkaji emilion onkeenda naapishana nijojo Freemason dani.
mnamsema Freemason. Wakati Masai mmekalia utajiri,
Iyatata Irmaasai karsisihu pookin.
ng'ombe mlio nayo ni utajiri.
Ore nkishu niatata naa karsisihu.
Lakini kwa bahati mbaya mnatunza ming'ombe kwa muda mrefu,
Kake ore bahati mbaya akirripirip inkishu enkata naado
alafu inakuja kuchukuliwa na wahuni wa mjini wanaitwa wahubiri.
neponu ilahuni le mjini ooji lalikiorok aaya.
Mwisho wa siku unakuta wamekugwida kwenye akili, wameshika akili yako kwa maneno ya haraka haraka, unajikuta fikiri ni kondoo linaenda machinjoni, unatoa kila kitu.
Nekiponu ake neibung elukunya, nibung eng'eno ino tororei li haraka haraka, nijo iyie enaa kenker naloitoi aayieng, nintau entoki pookin.
Badala uuze ng'ombe ununue bati ujenge nyumba nzuri, unashinda kujenga nyumba nzuri, na pesa yote inaishia kwa wahuni wa mjini wanaoitwa wachungaji.
Badala imir inkishu piinyang'u orbari nishet enkaji sidai, nilaikino atesheta enkaji sidai, nitumoki mpesai ilahuni le mjini oojoitoi ilairritak.
Masai, fungukeni akili.
Entaboloto eng'eno, maenita intau kake entautu ndipa atamayiana inkera inyi
Sikatai kutoa, lakini toeni baada ya kubariki watoto wenu. Watoto wenu wasitamani mandazi, kwa sababu kila unachokipata unapeleka kwa mchungaji.
pee meng'uar inkera inyi irmandasi. Amu ore pooki toki nitum naa olairritani iyaki.
Wasitamani kuku, kwa mchungaji peleka, lakini watoto wao wamekula,
Pee meng'uar inkuku, yawa enetii olairritani. Kake nteeku ataama nkera inonok narakush.
alafu unasindikizana na watoto.
Nitum baba onkera, nepuo nkera ajoki Enkai ashe.
Watoto wanashukuru Mungu, wanasema mchungaji wetu, tumekuja kutoa sadaka hii kwa sababu umemsaidia baba yetu, umemsaidia mama yetu, ana huruma juu yetu.
Nepuo ajo olairritani lang, kiponu aitau ena sadaka amu itaretoko papa lang, itaretoko yieyio lang, eeta orng'ur tenkaraki iyiook.
Tunavaa vizuri, tunakula vizuri, kwa sababu umemuongoza vizuri.
Kinchopo esidai, nikinyaita endaa sidai amu itoriko iyie esidai.
Kwa hiyo tunaongozana tukabidhi sadaka,
Metaa kietuo pookin ayau sadaka, kake mee nkera.
lakini sio watoto. Hata ada ya kulipa shule za msingi
Ata shule nalaki shule msingi kuna serikali nalelek miata.
za serikali huna, lakini watoto wa wachungaji wetu wanasoma international.
Kake ore nkera olairritak lang netii entoki naji international.
Mimi nataka niwaambie, hiyo ni dhambi.
Enkai nanu naliki intae. Ore ina naa eng'oki.
Unayetoa una dhambi, anayepokea ana dhambi.
Ore iyie itauro naa eng'oki. Ore ilang'amuta naa eng'oki.
Tuwe sawa sawa.
Eyieu Enkai piirorieki imbaa peenya olairritani, nenya nkera, nenya sinche nkunonono.
Mchungaji yale, watoto wale, na wakwako wale, na wakwako waendelee vizuri.
Nepuo sinche nkunono esidai.
Ni kweli kuna wakati unaweza ukatoa kichache ulicho nacho, lakini hebu soma
Kidimayu ketii enkata enintau enkinyi niata, kake ng'urai siiyie.
Elia alipoenda nyumba ile mjane,
Ore Eliya peelo enkaji enkwaliai,
alichukua yale mafuta na unga,
nedu keewa enapa ilata onka,
alichukua vile akaondoka navyo.
kaa keewa neya enkaji enye.
Sio walikula pamoja?
Emaa ketaama tenebo,
Sio walikula pamoja?
emaa ketang'ara.
Mbona sisi
Kanyoo pee ore ninche yiok tenikiata enkuku nabo
tukiwa na kakuku kamoja tunapeleka kote kwa mchungaji,
naa ekidumu enkuku pookin nikiyaki olairritani.
tuna kambuzi yako wako.
Nikiata enkiti kine nabo.
Hata wewe unatamani Nyama kambuzi,
Ning'uer taa ninye iyie openy inkiri enkine.
lakini unapeleka kote kwa mchungaji.
Kake idumu nirewaki olairritani.
Ngoja niwang'ate kidogo wachungaji,
Nining'o taa matoona ilairritak peno.
ili hata kama sitakuja tena
Pee enitu aitoki alotu enkae olong niyiolou taa ina.
mnijue vizuri. Mimi sipendi uongo uongo, mimi sipendi ujanja ujanja.
Manyor nanu muluki nemanyor eleperri. Manyor ilosekin loomuluki.
Huna huna, unacho unacho, lakini usiishi kwa ujanja ujanja.
Teneeku miata miata. Teneeku iyata neeku iyata. Kake mintoki aishuyie ilosekin.
Mtaji ni kasuti tu na tai.
Ore mtaji naa esuti ake wentai.
Ukishafika tunaambia Bwana amenituma, Bwana ameniambia mnaenda kubarikiwa, mnaenda kutajirika.
Neeku ijoito ake Enkai nairriwua. Enkai natiaka. Kipoitoi amayian. Kipoitoi aitagol.
Kumbe unataka wachanganyikiwe.
Kumbe akijo piirrita lukunya iltung'anak.
Nadhani hata ng'ombe wa kwenu huku ndivyo mnavyowakamua.
Ajo ninye ore nkishu inyi tenaalo nijo oshi nkunta tenilepilepi.
Kabla hujamkamua kuna wakati unachezea chezea maziwa yake,
Ore eton itu ilep neeta esaa ning'as awosh enyoo.
unayaosha, unachezea chezea maziwa yake, ama unachukua kandama unakasogeza kidogo kwenye kiwele,
Ang'as aiguranie nyoo enkiteng miturupaki. Ashu idumu olashe nireu embata enkiteng areu embata enkiteng.
kanafanya kama kananyonya, alafu yule ng'ombe maziwa yake akituna, ndipo haraka sana mchungaji unawahi kuyashusha.
Negira aitakuno olashe anakita enkiteng. Ore ake ina kiteng, ore ake piirurupaki, ore ake tesiokinoto nisioki olairritani alep enkiteng.
Maziwa yalikuwa ya ng'ombe, maziwa yalikuwa mtoto wa ng'ombe, lakini unampa mtoto wa ng'ombe kidogo, wewe unajaza kwenye kikapu, kwenye chombo, alafu nakuta katoto ka ng'ombe
Ore kule naa enenkiteng. Ore kule naa inalashe lenkiteng. Kake ing'as aisho olashe metanaa peno nitumoki iyie atalepu nkumok. Aikeny entoo, aikeny emasaai, ninepu orkiti ashe lenkiteng etasasa.
kanakonda. Wewe ambaye hujazaliwa na ng'ombe unanenepa.
Ore iyie litu eiu enkiteng nigira iyie asapuku.
Mara nyingine ndio tabia wachungaji wetu, watoto wa waumini wetu utakuta vimekonda, vina njaa, lakini vitoto vya wachungaji pamoja na mke wa mchungaji matako yametanuka huko, yaani wanatembea wanasema tunakula vya bure, tunakula vya bure.
Ilo orkuak oota irkulie airritak. Ore nkera olairritak lang nepuo etasati nkera neeta esumash. Kake ore nkera olairritak tenebo enkitok olairritani neba nchi nenchaba naa kepuo ejoito kinyoito ine pesho, kinyoito ine pesho.
Baba yangu, wazazi wetu wa jadi, tunakula vya bure.
Ore papa, ore ntoiwuo ang kinyoito ntokitin e pesho.
Matako ya wachungaji, ya mama wachungaji, unakuta yananenepa, lakini vitoto vya waumini unakuta vimekondeana, vimefanikiwa kupata kishuka kimoja tu hivi.
Ore sinche ilairritak onkituak olairritak ninepu etasapuka. Kake ore nkera oonkera e kanisa ninepu etasasa, ninepu orkarash obo ake ishopokini ninye enye.
Ndo hicho hicho, miaka nenda miaka rudi.
Naa ilo karash eishop ilarin pookin.
Hii ni kwa sababu wachungaji wetu kwa kusoma Biblia kwa ujanja ujanja wanafika mahala wanatunyonyesha kidogo, unafanya kama kweli baraka zinakuja, unafanya kweli uzuri wa Mungu unakuja.
Ore ena naa tenkaraki ore ilairritak lang, ore amu isomita Bibilia tolasek, neponu ewuei neng'as aitanak iyiook peno, nitaakuni enkiti mayianata naalotu, nitaakuni enkiti sidano Enkai naalotu.
Baada hujakaa sawa sawa, amesha kupushi, kaanza kushusha mzigo yako, anachukua maziwa, maziwa yakiisha anachukua na ng'ombe mwenyewe, anachukua na mbuzi mwenyewe.
Ore ake iton esidai nekimpandaa iyie, niter alepu entoki, neya kule. Ore ake piiting kule neya siinye enkiteng, neya siinye enkine, nileku iyie,
Unabaki tu wewe unasubiri kwenye ulimwengu wa roho.
nileku iyie anyita tolosho loltau.
Hakuna ulimwengu wa roho hapo, ndo vimeshaenda hapo, hapo umeliwa hapo.
Metii entoki naji olosho loltau. Tine wueji taa kiting'okitio iyie ntokitin, tine wueji kitupuroki.
Hebu ngoja niwang'ate kidogo.
Nining'o taa matoona ntae peno.
Wakati namaliza hapa, nimewajulisha kwamba Elia alipokwenda kwa yule mwanamke
Ore aidipakita, atalikito ntae ajo ore Eliya, ore apa peelo enkaji enapa oliai, itu apa eya enapa ilata, nitu eya enapa unga, nelo anya enye makewon.
hakuchukua yale mafuta na ule unga akaenda kula peke yake. Walianza kula na mwanamke yule.
Ake etang'arie ina oliai.
Haleluya!
Haleluya.
Kweli Mungu atawabariki,
Esipa emayian taa Enkai ntae.
lakini vile vilivyopatikana pale,
Kake ore nena naanotoki tine, nenya enkitok, nenya olairritani.
mwanamke kula na mimi nile, wote tusubiri baraka.
Nekianyu pookin emayianata.
Sio unabeba kaunga kalikobaki,
Maa kiya enkiti unga natelekua,
unabeba mafuta yaliyobaki,
niya enkiti ilata natelekua,
unaenda kula na mke wako nyumbani,
nilo ang'arie enkitok ino tiang', ning'ua oladuo litoruo amuiki emayianata tolosho loltau.
unamwachia yule mwanamke baraka katika ulimwengu wa roho. Elia alifanya hivyo.
Kenijia ikuna Eliya.
Wachungaji niwaambie, wahubiri niwaambie, acheni roho mbaya.
Ilairritak aliki ntae, aliki ntae ilalikiorok, entapal oltau torrono.
Tukiwa waaminifu kwa madogo, Mungu atatuamini kwa makubwa.
Tenekiaku asipak toonkutik, naa kiamini iyiook Enkai toonkumok.
Mbarikiwa mnayemkubali leo ni mbarikiwa hana hila, ni mbarikiwa asiyependa apate yeye, wengi wapoteze.
Ore mbarikiwa linyorrinyoro taata naa mbarikiwa lemeeta olosek, mbarikiwa lemeyieu netum ninye peelau irkumok.
Mimi napenda wote tupate.
Anyor enekitum pooki.
Hata nikinunua kagari hapa, hata kama nimetoa 80%, bado waumini wangu hawa wanatembelea wakati wowote,
Ata enainyiang'u enkiti arri, ata enaitayu asilimia pii, ata ninye ore kulo tung'anak lainei epuoi ereu ena arri mai esaa nayieu, ereu esaa nayieu ena arri mai.
wanachukua wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe.
Mesisi Yesu oleng.
Kwa sababu Mungu hapendi matabaka.
Amu menyor Enkai
Mungu hapendi wengine wawe bora, wengine wateseke.
menyor Enkai eneeku sidan irkulie ninyiala irkulie.
Tuweni na huruma kama Baba wa mbinguni alivyo na huruma.
Manoto ng'ur Anaa Papa lang otii shumata, anaa enara siinye orng'ur.
Tusilopenda kutendewa tusiwatendee wengine.
Enemekinyor enaitaasi yiok, nekintaas siyiok irkulikae lang.
Kama tunapenda kupewa, kipimo kile kile tunachopewa na tuwape wengine.
Tenekiyieu nishori yiok, ore ina tembet siyiok ina nikinchorita, maishoi siyiok ina.
Ninapomalizia, acha nisome matumizi ya sadaka na fungu la kumi.
Ore aidipakita, tapala maisoma matumizi ya sadaka kwa matua tomon.
Halikuwa la kula mmoja,
Itu eeku peenya obo, itu enekinya pooki.
vilikuwa vya tule wote. Unavitoa, mnavikusanya pamoja, mnawagawia wahitaji.
Akintau ninturrur tenebo niworikiki lelo oota nkolati.
Mchungaji anapata kidogo, waumini wanapata kidogo.
Netum olairritani enkinyi, netum ilaisiayiak sinche nkunyik.
Sio sadaka zinakusanywa, anakula mtu huyu, fungu la kumi anakula huyu, malimbuko anakula huyu.
Mee maiturruri sadaka nenya oltung'ani obo. Ematua tomon nenya obo, nenya irkikaunot ematua obo.
Amemaliza kula hivyo, umeme unatakiwa, mnatoa zingine mfukoni, mnachanga umeme.
Ore ake piidip atumuta, neyieuni umeme, nintau nkulie toombeniak, ninchanganga umeme.
Suti yake imeisha, mnatoa zingine mfukoni, mnanunua tena suti.
Niting esuti olairritani, nintau nkulie toombeniak, nintoki ainyang'aki olairritani esuti.
Kagari kake kameisha au hana mafuta, mnatoa zingine mfukoni, mnanunua tena hivyo.
Iting'o engarri menye nemeeta eilata, nintoki aitau nkulie tembene, nintoki ainyang'u sinche nena.
Sadaka alikula mwenyewe, fungu la kumi alikula mwenyewe, malimbuko alikula mwenyewe.
Netaama sadaka openy, nenya ematua tomon openy, nenya irkikaunot openy.
Na Wamasai mkipigwa vizuri na Injili
Ore Irmaasai tenepurri ntae telikioroto,
ni waaminifu sana kwa kila kitu.
nira ntae asipak tentoki pooki.
Unaomba kizaa kwa mara ya kwanza,
Naa teneisho enkiteng enkare edukuya, niteureu orkikaunoti.
mnapeleka limbuko. Zikifika 10, mnapeleka fungu la 10.
Ore ake peebaya 10, niya ematua tomon kanisa.
Jamaa vyote vile anapiga
Nenya olairritani piu makeon, nenya openy.
na katumbo kana tuna tuna tu.
Nidol ake esapuku, nidol ake egira asapuku, nidol ake esapuku.
Kana tuna tuna. Kana tuna tuna. Haleluya.
Haleluya.
Mwisho wa siku anawaambia,
Ore enkolong e mwisho nejoki ntae, eyautu irmadan kumok enatii.
wajinga leteni vingi hapa. Msio na akili leteni vingi hapa.
Ore amu miatata eng'eno, eyautu ntokitin enatii.
Kwa lugha ya Kinyakyusa kuna lugha ambayo kwa Kiswahili wanasema weka humu, tumbukiza humu.
Tenkutuk Ornyakyusa, ore tenkutuk Orswahili nejo tipika ene, ntadoiki enewuei, metaa kila ake pilotu nintadokiki enewuei.
Kwa hiyo unakuta kila mkija nyie ni kutumbukiza humu. Ndio maana unakuta weka tumbo,
Nepiinepu kiroriori ninye enkoshoke ino.
lakini akina baba mchungaji
Kake ore taa papa lairritak
kametokea, manake amechukua na tumbo la huyu na la huyu,
amu etaana enenkoshoke ino nenya enenkoshoke ele, nenya enenkoshoke ele.
vilivyotakiwa kuingia kwa huyu na kwa huyu,
Ore enayieuni peejing enkoshoke ele wele, etipika olairritani enkoshoke enye pookin, wenkoshoke enkitok enye, wenkoshoke oonkera enyena.
vyote kaweka tumboni mwake na tumboni mwa mke wake na tumboni mwa watoto wake. Mwisho wa siku, na mama wachungaji, mama maaskofu, watoto wa wachungaji, utakuta vinatembea vimeachilia makalio pembeni, vinasema tumeweka na vya watoto wenu, tumeweka na vya wake zenu.
Ore enkolong e mwisho, ore nkituak olairritak onkituak olasukofuni onkera olairritak ninepu epoito, ninepu esapuki naleng, ninepu ejoito kitipika mpaka noo nkera inyi, kitipika noo nkituak inyi.
Alafu tutoto twenu kana kwenda kako hivi, kanasema vyote vimeishia kwa mchungaji, vyote.
Ore enkerai inyi ninepu enkiti kerai tasat nejo iting'okitia pookin enetii olairritani kanisa.
Nataka nikwambie Masai, nataka nikujulishe Masai, wewe ni simba unaoweza kulishika neno la Mungu kama lilivyo.
Kayieu najoki ntae Irmaasai, kayieu najoki ntae Irmaasai, ira irng'atunyo oidim aibung'a ororei le Nkai anaa enaikununo.
Na ukisha kuwa mwaminifu kwa hilo, nchi nzima itakukubali.
Ore ake piiaku asipani tina, neng'amu olosho olulung'a.
Katika moja ya kitu ambacho mfahamu ni kwa nini mimi mioyo, kwa sababu ninayosema wakati mwingine magumu,
Ore tenabo oontokitin nemiyiololo peanyor iltauja linyi tenkaraki nairo ntokitin naagol
mnaosikiza kwenye mitandao mingine ninayosema ni magumu, lakini wengi mioyo inapokea,
ninining'ito tormutandao negoloo, kake ore irkumok keng'amu iltauja amu ore ilo rorei meeta enkinyala, ore ilo rorei nesipa neretisho.
kwa sababu maneno yale hayana hila. Maneno yale ni ya kweli hata kama yanaumiza. Kwa mfano hiki nilichohubiri hapa, najua kabisa wapo walioumia,
Ore naaji ena natolimuo tene, ayiolo ajo etii laatamito, kake ore telde ari nekinyorru alang taata.
lakini mwaka kesho utanipenda kuliko leo. Ngoja nikusomee matumizi ya sadaka
Pee maisomaki matumizi ya sadaka
katika Kumbukumbu la Torati.
enkigilata oonkitanapat.
Nianzie kwanza 12 wa 5. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 5, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe wende huko. Peleka huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhahabu zenu na zaka zenu na sadaka za kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu na ng'ombe na kondoo. Na huko unisikilize sasa mstari wa 7. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, nanyi na watoto wenu, nanyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Mtakula huko.
Soma Kimasai.
Etejo Biblia te Kimasai, kake ilo iyie aing'aru ewueji negelu Olaitoriani Enkai ino tiatua olosho linyi pookin piipikipiki enkarna enye nintaata inewueji emanyisho enye nijia ikenari.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Mm. Eh. Ndio.
Naa nijia enkunaa, eyau ilasarri linyi oopejoori onkishorot inyi ematua e 10, olasarri oitarasari, olasarri tormumai, onkishorot orpela, orkikaunot linyi loonkishu oloontare.
Ehe. Mhm. Eh. Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Twende. Eh.
Ore tine nipuopuo adaa tedukuya Olaitoriani Enkai inyi, nipuopuo ang'ida ntae ormareita linyi tine pookin nipuopuo aas teninye emayian intae Olaitoriani Enkai inyi.
Eh. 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 Eh.
Miasiyasa ntae terisioroto e kuna pookin nikiasita yiok tene taata, eesita ake pooki tung'ani enaa eneba naishiakino toonkonyek enyena makewon.
Eh. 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 Haya, 14 mstari wa 28 anasema kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo yako ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiriwa na mumewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Soma na hiyo mstari wa 28.
14 28.
Ndio.
Etejo ore tenkiting'oto e pooki ari liokuni nkatitin pookin niyau ntae ematua ino ematua niyau ntae ematua ina rubata pooki e 10 enkisampuare inyi tolari obo airragie ashum toonkang'itie inyi.
Eh. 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 Eh.
Ore Olawi enkaraki nemeeta ninye erubata ashu enjung'ore tenebo iyie oilo omoni olokishi wonkoliai natii atua nkang'itie inyi neponu ainos neraposho pee kitum Olaitoriani Enkai ino atamayiana tina siai pookin oo nkaik inonok nias.
Eh. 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 Ndio. Eh. Eh. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio Biblia. Ukisoma hapa si kusomea
Na ore taa amu ina Biblia amu itu aisum pooki, ore tenkerai e 22 metabaiki 27 naa kejo
kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 27. Inasema kama kanisa lilipo
ore inewueji netii kanisa, tenelakua ewueji netii kanisa,
ni mbali, wale ng'ombe wako, yale mazao yako
ore nena kishu inonok, ore nena masaa inonok ashu ina daa ino enkurma, teniroshi timira metaa mpisai, iyawa
kama ni mazito, uza ziwe fedha, nenda navyo nyumbani mwa Mungu.
dukuya enkaji Enkai.
Ukifika kule ukale wewe na watoto wako na wote utakaowakuta huko, akiwemo na mchungaji.
Ore ake piibaya enchom entaam iyie wonkera inonok wo pookin linepu te kanisa, etii siinye olairritani.
Nataka niwajulishe,
Kayieu naitayiolo ntae,
vitu vinavyotolewa kanisani
ore ntokitin naitauni te kanisa mee enoltung'ani obo, naa iltung'anak pooki
sio vya mtu mmoja, ni vya watu wote, ni vya kugawa pamoja.
naori tenebo.
Katika Agano Jipya nikusomee hapa wakati namaliza sura ya 4
Ore tosotua ng'ejuk paisumaki tene aidip iasat orkipaareta ematua 4 enkerai 32.
mstari wa 32. Anasema, na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakavileta thamani ya vitu hivyo vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Ehe.
Etejo te Kimasai, neeku lelo pookin oiruko loltau obo oleyieunoto nabo, nemeetae olojo nkunenye masaa naata, amu etang'ara ninche ntokitin pookin naata.
Ndio. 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 Ndio.
Nelimu irkipaareta tengolon shakenisho empiunoto Olaitoriani Yesu, nelotu empiris Enkai shumata ninche pookin, nemeetae hoo obo teninche olau toki, amu ore lelo apa aata masaa onkurman ashu naa nkajijik, nemir neyau mpisai nainosieki nena masaa, nirragie toonkejek orkipaareta peeworikini pooki tung'ani anaa naabaiki.
Eh. Ndio. Ndio. Eh. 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 Mm.
Neetae Yosef oishoo irkipaareta enkarna ajo Barnabas, kejo ilo oloitagol irkulikae oshuak naa 36.
Mhm. Mm. Hivi Nasikia Yosefu Matendo ndo kanisa la mfano
Ore kulo ena kanisa esata orkipaareta naa ninye kanisa kirorie.
wa kanisa lilivyotakiwa kuwa.
Eneyieuni apa kanisa peetiu.
Walipouza viwanja
Ore ake peemir iltung'anak nkiwanjani
kweli walikabidhi miguuni pa mitume.
neeku eyautua nena pesai au nkejek orkipaareta.
Baada ya kukusanywa viligawanywa kwa kila mtu aliyekuwa na uhitaji.
Ore ake piiturruri neworiwori te pooki tung'ani oota eyieunoto.
Hakushiba mmoja.
Moo obo otaraposhe.
Hiki ninachohubiri hapa, nataka Mmasai mmoja kiingie kwenye moyo wako.
Ore ena nalimuto tene, kayieu ormaasani obo peejing atua oltau lino iyie.
Simamia hata kama uko peke yako.
Ntasheki ata enaa iyie openy.
Hiki nimekisimamia kwa zaidi ya miaka 20.
Ore enaitashoko toolarin lemetong'or 20 maata entoki natong'orikia.
Sijapungukiwa, sijawa masikini.
Itu aaku olaisinani ata iltung'anak le Nkai.
Hata watu wa Mungu sijalenga kuwafilisi.
Itu alo aifilisi.
Hebu angalieni maisha yangu.
Ng'urai maisha ai.
Mimi sijapungukiwa.
Maata entoki natong'orikia.
Kwa kuishi maisha haya sijapungukiwa.
Ore ata ena kishon itu ang'oriki toki.
Najua kushiba, najua kuona njaa, najua kufanikiwa, najua kudhiriwa.
Kayiolo eraposhi, nayiolo enkata esumash, nayiolo dupoto, nayiolo enkata natong'orikia.
Nafahamu ninapoongea haya, hata kama ni mageni sana, lakini huko Masai unasikia, unasema hili ndio neno la Mungu.
Ayiolo airorita kuna ata enaa omon teeyie. Kake ore iyie ormaasinta ining'ito nejo ore ena ororei le Nkai.
Kufa na kupona mtaliishi hili.
Enatua tenaishiu lazima paishiu ena.
Na mimi nakwambia, hata ukiwa peke yako, hata ukiwa peke yako kwa miaka 5, 10, ipo saa mbingu zitakuamini.
Naa kayieu najoki iyie ata enaa iyie openy, ata enaa iyie openy toolarin 5 kumok 10 etii enkolong naa ikiruk Enkai naa ikitem akeyie oloing'ang'e.
Mbingu zinatupima tu. Tunaonekana ni wachache, tunaonekana tumetengwa, tunaonekana tumechukiwa kwa sababu ya kusimamia haya.
Ore kidolta enira kutik, ani idolta ajo etegelayioki intae, ani idoli ajo ipayieki iyiook tenkaraki ina kitasheki kuna, tenkaraki iyie akeyie.
Ni kwa muda wa kitambo tu. Mungu akisha tujaribu
Ore ake piidip Enkai atetema iyiook anaa enkima, tiatua enkima nikipuo atiu enaa dhahabu.
kama moto, katika moto tutatoka kama dhahabu. Upo wakati tutatoka kama dhahabu.
Ketii enkata nitiu enaa dhahabu.
Masai mmoja unayenisikia hapa, nataka upokee roho hii.
Ore ormaasani obo laning'ito tene, kayieu ning'amu ele tau, tang'amu ele tau, oltau lele ng'ur, oltau oota ena sidano, intasho tenebo ninye.
Pokea moyo huu, moyo wa huruma huu, moyo wa usawa huu. Simama nao. Unajua simba ni simba,
Iyiolo ajo ore orng'atuny naa orng'atuny,
hata kama amezaliwa katikati ya kondoo.
ata enetoiwuoki tempolos oonkerra, ore orng'atuny naa orng'atuny ake.
Simba ni simba. Haya ninayoongea dakika hii, kuna mtu ambaye unasema kweli kabisa, moyo wangu ulikuwa unataka haya.
Ore kuna najoito tenakata, etii oltung'ani ojoito esipa tukul, ore oltau lai eyieu apake kuna tokitin nidimai ata te kanisa inyi nekitaduaki ajo ingira apaashari,
Na pengine hata kwenye kanisa lenu umeonekana uko kinyume cha wengi, umeonekana ni mpinga Kristo,
kitaduaki ajo iyanyita Kristo,
umeonekana unataka kupindua,
kitaduaki ajo keyieu nimbelekeny, kake ore toltau lino ijoito ene enkirukoto.
lakini kwenye moyo wako unasema hii ndio imani. Imani ni kuwa na huruma.
Ore enkirukoto naa peeku iyata ong'ur oitum enkitanyanyukoto orng'atuny otoiwuoki tempolos oonkerra.
Hii ni mfano wa simba aliyezaliwa katikati ya kondoo. Kondoo alipoenda kunywa maji
Ore ake peelo enkerr aok enkare
karibu na msitu,
tenebo tembata osero, ore ake piipang'u orng'atuny
simba alipotokea akaunguruma,
nikurukur, nikurukur, nikurukur nejia, nipir inkerra, nipir sinye orng'atuny.
akasema brrr, akasema brrr. Kondoo alikimbia na simba alikimbia, kwa sababu kondoo yule amezaliwa akakua, simba yule amezaliwa amekua pamoja na kondoo, hivyo kaiga tabia za kondoo, anajiona ni kondoo, kumbe yeye ni simba.
Amu ore ina kerr etoiwuoki nebulu, ilo ng'atuny netoiwuoki nebulu tenebo nkerra. Neeku etadua orkuak lenkerr, nedol kewon ajo enkerr, kumbe orng'atuny.
Siku nyingine wakaenda kunywa maji, wakanywa maji, simba kaunguruma ng'ambo ya pili,
Ore enkae olong nepuo aok enkare, neok enkare, nikurukur orng'atuny tidia matua enkare, nikurukur nejia,
akasema wale kondoo wakakimbia, na huyu simba aliyekulia katikati ya kondoo naye akakimbia, akafuata kondoo.
nipir nena kerra. Ore ilo ng'atuny otubulua tiatua enkerr nipir siinye, nesuj inkerra.
Siku ya tatu wakaenda tena kunywa maji, yule simba kaunguruma, akasema
Ore enkolong euni nitoki ake apuo aok enkare, nikurukur ake olang'ole ng'atuny, nitoki aikurukur nejia.
huyu simba akaangalia ng'ambo,
Ore ilo ng'atuny neing'or idia matua enkare, nedol entoki naikurukurito tidia matua,
akaona kinachonguruma kule, ameinama kwenye maji, anakiona kwenye maji.
negira airrugo tiatua enkare, negira adol tiatua enkare.
Yule simba akasema, mbona kinachonguruma kule
Nejo ilo ng'atuny, atijo ore entoki naikurukurito tidie
huwa nakionaga kwenye maji, kwenye kivuli, mbona nakionaga?
nadolta tiatua enkare, toloip, nadolta tiatua enkare.
Badala akimbie, amue akakaza macho, akaona kile kinachonguruma kule, akitikisa kitu hapa, anaona hiki hapa kwenye maji.
Badala ipirri niikang inkonyek, Nedol ajo ore idia nakurukuro tidie, tening'uning'uni elukunya nji, Nedol tiatua enkare.
Yule simba akanogewa
Nenyorraa ilo ng'atuny
na TV anayoiona, anasema mbona kile kule ndo hiki hapa, hiki ni nani?
te TV nadolta. Nejo bene idia keenyana Kanyoo ena?
Mbona hiki nakiona siku zote, sikikimbii.
Dadalta nkolong'i pooki. Makwet taata.
Wakati amenogewa anaangalia haya, yule simba kawa anasogea, Kondoo ameshakimbia, yule simba kawa anasogea, Anafika alipo simba yule, anamwangalia kwa ukaribu, anaona huyu hapa ndo mimi hapa, Kumbe mimi ni wa kuwakimbiza hawa, Kumbe mimi sio wa kuwakimbia hawa.
Ore ake egira aitiang' aing'uraa, negira ele ng'atuny anyiku. Nipirrie nkerra. Negira ele ng'atuny anyiku. Ore ake peebau enetii ilo ng'atuny likae, negira aing'or tenyikakinoto. Nedol ajo ore ele ninye nanu ele. Kumbe ore nanu ara nanu olamiraa kuna. Kumbe ore nanu mara olaipirrie aing'ua kuna.
Tangu saa hiyo simba huyo akaungana na simba lile jingine, Badala ya kukimbilia zizini, akaenda porini, akaanza kukamata kondoo.
Aiteru ina saa nidikidikore ilo ng'atuny aibung'ore ilo ng'atuny likae. Nipirrie aing'ua atua aipirrie ebuatata, nipirrie alo ang'ataa, Nipirrie aibung' inkerra.
Nataka nikujulishe, mpo watu ambao mna usimba ndani yenu,
Kayieu naitayiolo etii iltung'anak laa iyatata oltauja lorng'atuny otii atua ate.
Hampendi ujanja ujanja, hampendi dhuluma, mna usimba ndani yenu.
Minyorrinyorr olosekin, minyorrinyorr enkinyala, Iyatata oltau lorng'atuny tiatua.
Simama kama simba, Hata kama umezaliwa katikati ya kondoo.
Intasho enaa orng'atuny. Ore enikitoiwuoki tempolos oonkerra, taretokoki tiaki olelatia, intasho enaa orng'atuny.
Nisaidie kumwambia jirani yako, Hata kama umezaliwa katikati ya kondoo, wewe ni simba, Ulitoka kwa Mungu, Ulikotoka wewe ni mkuu kabila la Wamasai.
Ata tenaa kitoiwuoki tempolos oonkerra, ira akeyie orng'atuny. Ing'ua Enkai. Ore ening'ua, Alang kabila Irmaasai.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Yesu.
Ningetamani jione kama simba unayetakiwa ukimbize swala, unayetakiwa ukimbize kondoo.
Kang'uarrita piidol kewon enaa orng'atuny oyieuni piibir inkoilin, Oyieuni piibir intare, peemiaku orng'atuny Okwetita aing'arita orng'atuny.
Usiwe simba unayekimbia simba. Nataka wakati na ujanja wa mijini na mahubiri ya mijini, mtapata umaarufu kwa muda, baadaye mtapotea.
Emiimis wenkarriyiano emijini welikioroto emijini, itum umaarufu tenkata dorrop, Kake iminie kadake.
Ila akina sisi nabaki na watu wawili, nguvu hazipungui, sipungui, kwa sababu simba hata akiwa peke yake ni simba, Hata awe katikati ya mbwa mwitu, awe katikati ya nyati, ni simba.
Kake ore yiok elekwa iltung'anak aare, meng'oroo yiok engolon, mang'oriki toki, amu ore orng'atuny ata enaa ninye openy orng'atuny ake. Ata enetii empolos osuyian, ata enetii empolos olosokuani, Orng'atuny ake.
Simba usiogope kuwa peke yako.
Miurisho orng'atuny enaa iyie openy.
Simba usiogope kuwa peke yako.
Miurisho orng'atuny enaa iyie openy.
Simba usiogope kutukanwa siku nyingi.
Miurisho orng'atuny enekibori.
Usiogope wala usibadilike.
Miurisho tenibelekenya.
Usiogope wala usiache njia.
Miurisho enekikurri.
Yohana alikuwa peke yake, kubali.
Ore Kake ore ake peenyorraa Enkai, neing'ua iltung'anak irgorofani temjini, nepuo ainining Yohana, Nepuo ainining Yohana.
Watu waliacha magorofa mjini, walienda kumsikiliza Yohana, walienda kumheshimu Yohana. Simba usiogope kuwa peke yako.
Miurisho orng'atuny enaa iyie openy.
Usiogope kutembea katika njia ya haki uko peke yako.
Amu eji iyie openy.
Pinga mabaya, pinga ubaya, kataa dhuluma, kataa udanganyifu, kataa ujanja ujanja.
Tanya entorroni, tanya entorroni, tanya enkinyala, tanya emuluki, Tanya oloseki looltung'anak.
Hata kama Wamasai hawatakuelewa kwa miaka 5, 10, Mbarikiwa mnayemuona leo hajakubali, hajaanza leo.
Ata tenaa enemekining'u ilarin 5, 10, ore Mbarikiwa lidolta mee taata iterua.
Nimesimama hivi, miaka inakwenda, miaka inarudi.
Aitashe nji, epoito ilarin, Epoito ilarin neshukunye.
Nimesema ya kwamba linikute lolote, kinipate chochote, niumie vyovyote, sitabadilika, sitabadilika.
Atejo nji, tainepu entoki nainepua, taatum entoki naanoto, tainyialare mwanainyalare, maibelekenya kata, Maibelekenya kata.
Mimi ni wale imeandikwa, uwe mwaminifu hata kufa.
Etisiraki ajo taa asipani metabaiki Atumurua aaku asipani metabaiki keeya.
Nimedhamiria kuwa mwaminifu mpaka nakufa, Lakini niamini katika njia ya haki, katika njia isiyo na dhuluma, katika njia ya kweli.
Kake esipa tenkoitoi osipat, tenkoitoi nemetii enkinyala, Tenkoitoi naitoriori.
Nami najua siku moja Mungu ataonyesha sikupotea.
Naa kayiolo ajo ore nabo olong ore Enkai nitadalu enkolong nabo.
Hata Masai uliyeko hapa,
Ata iyie Irmaasai otii ene, etii enkolong naitodolu Enkai ajo itu imin.
iko siku Mungu ataonyesha haukupotea. Pokea haya katika jina la Yesu.
Tang'amu kuna tenkarna e Yesu.
Pokea haya katika jina la Yesu.
Tang'amu kuna tenkarna e Yesu.
Pokea haya katika jina la Yesu.
Tang'amu kuna tenkarna e Yesu.
Pokea haya katika jina la Yesu.
Tang'amu kuna tenkarna e Yesu.
Kwa dakika moja hapa,
Ore toldaika obo, teniyieu niaku orng'atuny,
Masai yoyote unaona kuna roho ya kuwa simba ndani yako, njoo piga magoti hapa, nikuombee roho ya uzima ndani yako, ya kusimama katika hali yoyote, usigeuke.
idol ajo etii oltau inepu orng'atuny tiatua iyie, wou tigila kule tenewueji. Aomonoki oltau lorng'atuny niintashe tiatua nena pookin, Mimbelekenya. Kayiolo ajo, kayiolo ajo ore atua
Najua kabisa huku Masaini
Irmaasai niatata oltau lorng'atunyo tiatua.
mna roho ya simba ndani yenu. Na ndio maana Masai mara kadhaa
Naa ninye pee ore Irmaasai nkatitin kumok nemiure irng'atunyo, miurere irng'atunyo enaa yiok Kiswahili.
huwa hamuogopagi simba, hamuogopagi simba kama sisi Waswahili huwa tunaonaga wakati mwingine
Kidol oshi tiai kata
mkikutana na simba anakula mbuzi wenu, anakula ng'ombe wenu.
teninepupu irng'atunyo nenya ntare inyi, nenya nkishu inyi.
Kuna wakati tunaonaga Masai mnamshambulia yule simba.
Etii enkata nidol Irmaasai ingirara aar ilowuaru.
Hii ni kwa sababu Masai una roho ya simba ndani yako, una roho ya kuweza kuishi popote peke yako, usibadilike.
Ore ena naa enkaraki ore Irmaasai eeta oltauja lorng'atunyo tiatua. Oltau omany pooki wueji makewon. Mibelekenya.
Na mimi nataka kuwaombea neema leo, hata ninapoondoka hapa, najua iko siku nitakuja Masaini tena.
Kayieu naomonoki ntae empiris. Ata aloito tenewueji ayiolo ajo alotu enkae olong ashukunye.
Nangojea Mungu, kuna jambo nalingojea, kuna jambo Mungu anaenda kufanya kwa Masai.
Kaanyut Enkai. Ketii embae naanyuta. Ketii embae nalo Enkai aas.
Na ndio maana nasema kwa mauti yangu ama kwa maisha yangu, Kristo anakwenda kuadhimishwa.
Naa ninye pajo ore tenkishui, ata tenkishui ai, kelo Kristo alimu.
Najua saa inakuja nitarudi Umasaini hapa, lakini wakati narudi patakuwa na moto umetokea kutoka kwa Masai unasambaa kote duniani,
Nelotu esaa nashukunye atua Irmaasai. Kake ore ashukunye, ketii enkima nalo aipang'u alo ajing atua olosho olulung'a.
hata wa Kilakuno.
Ata irkilakuno, kayieu nebaya enkirorokino ai.
Nataka salamu zangu zifike. Nilishawahi kuambia mioyo mlio nayo sio ya kuishia Umasaini, isipokuwa kuna mambo inatakiwa muyabebe kama Mungu alivyoita mwanzo.
Aidipa apa atiaki intae, ore tauja liatata, mee tauja oiting'oki atua Irmaasai. Meteleku tenetii imbaa nayieuni piinapinapa anaa enaipoto ntae Enkai tenkiterata.
Kama wewe unakumbuka, Ibra alisimama tulipokutana kule Karatu.
Tenidamu yie, itashe Ibra Lemao pee kitumo te Karatu, nitashe nji laajo ormshauri kitok, nejo Mbarikiwa, Enkai nikirriwayie piishukoki iyiook enkoitoi.
Ibra alisimama ambaye ni mshauri wenu, akasema, Mbarikiwa, umetumwa na Mungu uturudishe kwenye njia. Kuna mahali tulitoka na sasa ni kama tunaacha njia, na mpaka leo nifikishie salamu hao Kilakuno, mwisho wao sio mu vijijini, munatakiwa muwe jogoo la shamba linalowika mjini.
Eeta ewueji niking'uaa netiu enaa kigira ayieu nikinyalaa. Ore mpaka ena olong ntabaki ele kilikuai. Ore lelo kilakuno, ore enkiting'oto enye mee nkijijini ake eyieuni piiyakuku irjogoo lenkurma peepuo tiatua muji.
Ukifika mjini ukalia kokoriko, jogoo wa mjini wanyamaze kimya.
Tenibaya muji, oljogoo obuak te mjini peegira.
Unajua jogoo wa kijijini ukifika mjini,
Yiolo ajo ore oljogoo lenkijiji tenelo mjini,
ukianza kuwika mbele ya jogoo wengine
tenirragu tiatua iljogooni kulie, miidip ninye embuata.
haumalizi hata kuwika, unaanza jogoo tayari jogoo wengine wamefika, wamekudosoa, nyamaza,
Ndipa irkulie jogooni atabau. Nekinter amun ajoki tunukai amu oljogoo liatua enkurma.
kwa sababu jogoo wa shamba. Lakini leo nataka nikufanye jogoo wa shamba unayewika mjini.
Kake taata naitaa oljogoo lenkurma obuakita.
Bwana Yesu.
Entejo sidai Olaitoriani Yesu.
Kama hujui Kiswahili useme Kimasai. Kama unajua Kiswahili sema Kiswahili. Sema Bwana Yesu.
Tejo Olaitoriani Yesu.
Leo hii
Ore taata
hebu sema yote, useme kwa Kiswahili, useme na kwa lugha yenu ndio kwa wewe kwa unayejua zote.
entejo taa toonkutukie pookin te Kiswahili o te Kimasai. Toloyiolo nkutukie pookin.
Haya, sema Bwana Yesu,
Entejo Olaitoriani Yesu.
nakuja kwako,
Keponu enitii.
napokea
Kang'amu
roho ya asili yangu,
oltau lempukunoto enkerai ino.
kwa kuwa imeandikwa, wote waliompokea
Ore amu etisiraki, ore pookin naatang'amutua neishooki enkidimata naakunye nkera Enkai.
aliwapa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Hivyo mimi ni mwana wa simba, napokea roho ya kuwa simba.
Ore nanu ara enkerai orng'atuny. Kang'amu oltau laakunye orng'atuny.
Kutokea leo nitembee kama simba hapa Simanjiro, nitembee kama simba.
Kang'amu taata pairiamarie alo enaa orng'atuny. Ore te Simanjiro paalo enaa orng'atuny.
Nikienda porini nitembee kama simba.
Tenalo sero nalo enaa orng'atuny.
Nikienda mjini nitembee kama simba.
Tenalo mjini nalo enaa orng'atuny.
E Mungu, naomba roho yako ya haki, ya uaminifu, ya kuchukia dhuluma, ya kuchukia ubaya, ya kusimama katika popote niwapo, wakati wowote, kwenye upweke wowote, napokea roho yako Yesu, roho ya mageuzi ambayo wewe simba peke yako, simba ulikuja duniani ukawa peke yako, Kaugeuze ulimwengu, ukaubadili ulimwengu.
Iyie Enkai kaomon oltau lino loosipat, lemininishu, oiba enkinyala, oiba entorroni, oitashe tengolon ai pookin, te pooki wueji natii, tenkata pookin, telio pookin. Ang'amu oltau lino Yesu, oltau lenkibelekenya laa ore iyie orng'atuny, orng'atuny makewon, orng'atuny iyewuo enkop niyau tenebo Iyie openy. Nimbelekenya olosho olulung'a. Nimbelekenya olosho olulung'a.
Napokea roho hiyo kuanzia leo, niwe ni mtu Roho Mtakatifu.
Ang'amu ilo tau aiter ena olong. Paaku oltung'ani naata olturisho
Anza kuomba, anza kuomba, mwambie Bwana, badilisha roho yangu, napokea roho mpya, napokea roho ya uzima, napokea roho ya kuweza, isiyo na kugeuka, nisigeuke, nisibadilike, hali ngumu yoyote itakayonikuta isibadilishe moyo wangu.
katika jina la Yesu.
E Bwana uliye hai, roho yako iingie ndani ya watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakemea roho ya mizimu, roho ya mashetani ndani yao, iingie roho ya ujasiri, roho ya nguvu, roho ya mapepo, roho ya mizimu, naipinga, naikemea kwa jina la Yesu. Roho kutoka kwako iingie ndani yako. E Bwana, na wabariki, na wabariki katika jina la Yesu.
Katika jina la
Moto wako, moto mtakatifu, moto wako, moto wako, moto, moto wako Bwana uingie ndani yao katika jina la Yesu. Nakemea roho ya mizimu, roho ya mashetani, nakemea roho ya mizimu, roho ya mashetani ndani yao. Roho Mtakatifu kaa ndani yao, moto wako usimba, roho ya usimba ingie ndani yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ingia ndani yao, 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 usiwe tena.
Asante Bwana mabwana.
Wapokee roho nyingine, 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 wapokee roho nyingine.
Jehova Shammah, Jehova ile, Jehova ile, Bwana Jehova ile, Jehova ile, katika jina lako Yesu, katika jina
Ile iliyomwingia Sauli ikabadilisha jina lake, iingie ndani yao. Ile iliyomwingia Daudi ikabadilisha majina yake juu ya watu wa Simanjiro.
Aitamayianata teshumata iltung'anak le Simanjiro.
Najua roho yako iko Simanjiro, na ndio maana wamekuwa wakinipenda, kwa sababu nilitoka kwako, na roho yangu ni roho yako Mungu, nami najua mpaka wamenipokea, roho yako imo ndani yao.
Ayiolo ajo ore oltau lino etii Simanjiro. Naa ninye peyie paatonyorraitie amu aing'ua nanu enitii. Ore oltau lai naa oltau lino Enkai. Ayiolo nanu nchere ore mpaka maatang'amu ore oltau lino etii atua ninche.
Na kuanzia leo natamka nguvu, natamka mamlaka, natamka uwezo ukawe ndani yao, ukawe juu yao.
Ore tena olong aita engolon, aita enkitoria, ore enkidimata meu shumata ninche, meu shumata ninche.
E Mungu uliye kweli, moto wa mbinguni ukalipuke kutokea Simanjiro, ukalipuke kutokea kwa Masai, na ukaiendee dunia yote, kwa sababu Mungu wewe wajua roho iliyo ndani yako ni roho inayolipuka na kuendea ulimwengu wote.
Iyie Enkai nasipa, enkima naing'ua keper meu shumata ninche. Aiter te Simanjiro meshomo arasaa aing'ua Irmaasai naa meshomo arasaki olosho olulung'a. Amu ore iyie Enkai iyiolo iyie nchere ore oltau lai otii atua nanu oltau orasaa paalotoki olosho olulung'a.
Na leo napandikiza
Ore tena olong naa tiatua kulo Maasai, tiatua kulo Maasai, ore ilo tau meshomo airore ninche, meshomo arikoo ninche.
ndani ya Masai hawa roho hii ikawatawale, ikawaongoze. Na kuanzia leo moto mkubwa wa Injili na neno lako la kweli ukalipuke kutokea hapa kwa kuelekea kote duniani, kote Tanzania, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ore tena olong enkima sapuk elikioroto ororei lino esipa meshomo arasaa aiteru tenewueji ayiaya irkulikae olosho olulung'a, olosho olulung'a, tenkarna e Yesu, tenkarna e Yesu.
Mungu nakushukuru, Mungu nakushukuru, Mungu nakubariki kwa damu ya Yesu.
Kajoki ashe, kajoki ashe, kamayian iyie Enkai tenkarna e Yesu.
Amen.
Amen.